Habari za asubuhi na karibu sana katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyochomozwa na kupewa uzito asubuhi hii ya leo kutokea nchini Tanzania. Moja kwa moja na kamata gazeti Nipashe mkononi mwangu. Gazeti hili limeandika madaktari wachekelea kikokotoo cha mafao, abiria wafurahia muda mfupi safari ya treni ya mwendokasi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe asubuhi hii ya leo. Ripoti maalum, Tanzania ina walimu 68 tu, somo la uraia ni wenye sifa za kufundisha hadi kidato cha 4. Utakufahamu zaidi pia kamata gazeti Nipashe, nenda katika kurasa ya 4. Habari imeandikwa hapo kwa undani zaidi. Waandishi wafundwa miiko maadili ya uchaguzi. Wanahabari wataka uwazi tuhuma kuhusu mmiliki wa blog. TPA sasa ruksa kukusanya tozo miundombinu ya bandarini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Nipashe asubuhi hii ya leo. Kongamano la uwekezaji Lagos kuongeza wawekezaji. Utakufahamu pia zaidi kamata gazeti Nipashe, nenda katika ukurasa wa 4, habari hiyo imeandikwa hapo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Mwananchi, kutazama kile kilichoandikwa hapa na kupewa uzito asubuhi hii ya leo. Gazeti hili limeandika matobo ya bajeti, wadau wahofia tozo mpya kwa gesi asilia kwenye magari, mazao ya kilimo, magari ya umeme kuongeza maumivu ya maslahi ya wananchi, fedha za bajeti kutoka maeneo haya. Shilingi trilioni 49.3 kiasi cha fedha kilichotangazwa na waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba kwa ajili ya bajeti kuu ya serikali kwa mwaka 2024 2025. Bajeti Zanzibar ilivyoacha vilio vicheko kwa kada tofauti. Tutakufahamu zaidi pia kuhusiana na habari, namna gani ambavyo bajeti visiwani Zanzibar imeacha vilio na vicheko. Kama za gazeti Mwananchi, nenda katika kurasa ya 11, habari imeandikwa hapo kwa undani zaidi. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Uhuru, kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika siku 90 za moto, Dr. Biteko ataka changamoto zilizoainishwa katika taarifa ya utendaji sekta ya nishati zipewe majibu. Asema JNHPP yaingiza mtambo wa pili uzalishaji umeme gridi ya taifa. Master Simba Queens wapewa 5, vimelala na 7, tatizo linawatesa wajawazito. Habari imeandikwa katika kurasa ya 18 ya gazeti hili la Uhuru asubuhi hii ya leo. Serikali yasisitiza uchaguzi utakuwa huru na haki. Naibu Waziri Dr. Dugange amesema utazingatia falsafa ya 4R ya Rais Samia. Dr. Mpango akoshwa utekelezaji wa miradi maji safi Same Mwanga Korogwe. Mbunge EARA Dr. Shogo kuzikwa Hanang Julai 17. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru asubuhi hii ya leo. Wanasiasa wanawake wapongeza bajeti kuu ya serikali. Hospitali ya rufaa Temeke yaanza kutoa huduma za usafirishaji wa damu. Habari pia ndio katika kurasa ya 4 ya gazeti hili la Uhuru asubuhi hii ya leo. Na kama hata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti wa Machinga, gazeti hili limeandika Dr. Mpango awapa 5 Wizara ya Maji, awapongeza kwa kusimamia vema miradi wa maji Same Mwanga Korogwe, awataka kuhakikisha vijiji vyote vinavyozunguka mradi huo vinanufaika na maji safi na salama.
Waziri Aweso aagiza watendaji sekta ya maji wanaounganisha wananchi huduma ya maji kwa wakati. Habari imeandikwa katika kurasa ya 3 ya gazeti hili la Wamachinga asubuhi hii ya leo. EWURA yazindua ripoti ya utendaji wa sekta za nishati. Safari ya treni ya SGR Dar es Salaam Morogoro hakuna matata. Temeke hospitali yaanza rasmi kutoa huduma za usafirishaji. Dr. Biteko, mafanikio sekta ya nishati lazima yalete tija. Ataka wizara taasisi zitoe kipaumbele kwa sekta binafsi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Wamachinga asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Mwanahabari, kutazama kile kilichoandikwa na kupewa uzito kwenye magazeti ya leo. Gazeti hili limeandika uwekezaji gesi asilia, mafuta, umeme vyaongezeka nchini. Dr. Biteko azindua taarifa za utendaji sekta ya nishati, asema uwekezaji gesi asilia, mafuta, umeme waongezeka nchini. Ataka wizara taasisi zitoe kipaumbele kwa sekta binafsi. Changamoto zilizoainishwa zipatiwe majibu ndani ya miezi 3. Ataka EWURA kupima uhusiano wa rasilimali na mabadiliko ya maisha ya watu. INHPP yaingiza mtambo wa pili katika gridi ya taifa. Habari pia imeandikwa katika kurasa ya 4 ya gazeti hili la Mwanahabari asubuhi hii ya leo. Dr. Mpango apongeza mradi wa maji Same. Taka kufahamu zaidi pia kamata gazeti Mwanahabari, nenda katika kurasa ya 4. Habari hiyo imeandikwa hapo kwa undani zaidi. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Zanzibar Leo, kutazama kile kilichoandikwa hapa kutokea visiwani Zanzibar. Gazeti hili limeandika wadau waichambua bajeti ya Zanzibar, wamesema inakwenda kujenga misingi ya kiuchumi. Dr. Mwinyi afanya uteuzi. Saudia yazindua takasi ya anga kuhudumia mahujaji. Habari imeandikwa katika kurasa ya 5 ya gazeti hili la Zanzibar Leo. Dr. Khalid kuzindua maadhimisho ya mabaharia. Wadau waichambua bajeti ya Zanzibar, wasema inakwenda kujenga misingi ya kiuchumi. Hemedi ataka ulinzi wa watoto dhidi ya udhalilishaji. Habari imeandikwa katika kurasa ya 2 ya gazeti hili la Zanzibar Leo asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti la mwisho mkononi mwangu, gazeti Mwanaspoti limeandika Yanga yashituka, yatoa uamuzi mpya wa kiungo, Gamondi afanya surprise da. Joshua ndani, Saido bye bye. Tafahamu zaidi kamata gazeti Mwanaspoti, nenda katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la michezo uweze kufahamu zaidi kile kilichoandikwa hapa kwenye upande wa michezo. Kufikia hapo mimi sina la ziada katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyochomoza na kupewa uzito asubuhi hii ya leo. Mimi ni George Emmanuel, mpaka wakati mwingine.